Kituo cha watoto, kituo cha kulelea watoto yatima, watoto ambao kwa namna moja au nyingine wamekosa ulezi wa wazazi, na kituo hiki kinasimamiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na hapa tuko Lushoto. Tumekuja hapa na zawadi, vyakula mbalimbali, na kama unavyojua hapa kituo hiki kina watoto wachanga kama ambavyo unaona ni watoto wadogo. Kwa hiyo tumekuja na maziwa, tumekuja tumewauliza na tumekuja kwa kweli kwa ajili ya mahitaji ambayo wao wenyewe wameainisha, na zawadi hizi ya vyakula, maziwa na vitu mbalimbali na chakula lishe zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na ametutuma kwamba tukabidhi, na yeye anatamani kusherekea na watoto ambao kwa namna moja au nyingine wamekosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo Aneti na dokta hapa, watu wa ustawi wa jamii wa kituo hiki, pokeeni zawadi hii ya mwaka mpya 2024 ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sukari, mafuta, unaweza kuweka huko. Mwingine awe anapokea. Hii ni ngano kwa ajili ya unga wa watoto. Hii ni mtama kwa ajili ya unga wa watoto lishe. Hii ni sabuni ya kufulia nguo za watoto. Ni sapo tu natoa tu sapo ambayo sijatoa. Na hii ni nini kwenye hii hapo? Nini? Haya, na mahindi hapa, mahindi ya njano kwa ajili ya chakula, lakini vile vile bila kusahau ufuta nini kwa lishe. Hii hapa tumeleta package ya lishe, chakula lishe. Kwa hiyo ni ufuta. Kwa hiyo pokeeni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Ya mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba, naomba nikabidhi vyakula hivi na zawadi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kituo hiki cha watoto cha kulelea watoto wadogo waliokosa malezi ya baba na mama ambao sasa wanalelewa hapa katika kituo hiki kinachoendeshwa na KKT. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Aneth Rogers Ishengoma, ni afisa ustawi Irente Children's Home. Kwa niaba ya mkuu wa kituo Mchungaji Neema Samson Kamendo, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa zawadi waliotuletea. Ni kikubwa sana kwa sababu kwetu kitu kidogo kinachokiletwa tunakithamini na kukipokea, na pia tunashukuru kwa mkuu wa wilaya kwa kutoa muda wake na kufika kituoni kwetu. Tunapenda kuwashukuruni sana, na pia tunapenda kukaribisha watu mbalimbali kuja kutoa shukrani zao, kuja kutuona, kuja kutembelea watoto na kujua mahitaji na namna ambavyo tunapenda kutoa huduma au jinsi tunavyokuza watoto wetu katika kituo hiki. Asanteni sana.
Kwa majina tena?
Kwa majina naitwa Aneth Rogers Ishengoma, ni afisa ustawi Irente Children's Home.
Kwa majina naitwa Eswat Kivuyo, ni afisa maendeleo ya jamii. Tumeongozana na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutoa misaada ya mwaka mpya kwa niaba ya Rais. Tunawashukuru sana wote ambao wanaona kituo hichi. Kituo hichi kina uhitaji mkubwa sana, hasa mahitaji ya lishe, kwa sababu kuna watoto mpaka sasa hivi kuna watoto 22 ambao ni watoto wadogo sana chini ya mwaka mmoja, wana uhitaji mkubwa sana masuala ya lishe na hasa maziwa na vyakula vya lishe vikavu. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali walioko maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania waweze kujitoa kusaidia kituo hichi, kwa sababu hichi kituo kipo chini ya diocese, lakini inawategemea wadau. Wadau ndio sisi Watanzania ambao tuna moyo wa kutoa kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, tupo hapa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na ambao wameokotwa.
Ambao wametelekezwa ambacho kipo Irente kwa ajili ya kuleta msaada. Tumeongozana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye amekabidhi msaada huo ambao umetoka kwa Mheshimiwa Rais. Watoto ni wadogo tumewaona, lakini tunatoa wito kwa baadhi ya watu ambao wana tabia ya kutupa watoto, kutelekeza, basi wasifanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni aina fulani ya ukatili kwa watoto. Lakini tunatoa wito kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje kuja kuleta misaada kwa watoto wao, kwa sababu bado vitu vingi vinahitajika kwao. Wanahitaji lishe, wanahitaji nguo na mambo mengine ambayo ni ya muhimu kwa watoto. Asanteni sana.